Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bombastic, naamini kwamba uko poa kabisa. Karibu tena kwenye exclusive interview. Niko na Grass Dancer. Sijui nikuite Grass Dancer, sijui nikuite polisi, sijui nikuite afande. Majina ni mengi, nikuite nani?
Policeman Grass Dancer.
Ah, policeman Grass Dancer.
Yeah.
Ndo AKA mpya hiyo.
AKA mpya kabisa on trending.
Mambo yanasemaje?
Mambo yako sawa bro.
Nyama ni mwingi.
Unyama yani.
Asema umepoa sana. Ili vazi gharama yake ni shilingi ngapi?
Gharama ni milioni 2.
2 million.
2 million yani.
Jamani, serious kabisa milioni 2.
Serious kwa kuwa hizi sare za hapa Tanzania za mapolisi unajua kuzipata hapa ni issue sana. Kwa hiyo mimi nikiwa nayo mimi yani imegharimu sana kabisa. Yani niseme tu nime budget sana kabisa mpaka kuzipata. Kwa kuwa hiki kitambaa kukipata ni issue sana. Ya nimeziagiza sehemu. Kwa hiyo kuzipata iliomba usafiri ya gharama zote ikawa 2 million yani.
2 million.
Yeah.
Na serikali ya Tanzania mtu kuvaa mavazi au kitambaa cha rangi hapa wanakuaga wanahitaji mtu awe na kibali. Je, wewe umeruhusiwa kuvaa hili vazi?
Ya sema sijaruhusiwa, lakini ni kama densa nikivaa hivi hata polisi wananiacha kwa kuwa mimi ni densa na kibali, utambulisho wangu mimi nao. Kwa hiyo sasa hivi tu niseme wananiwinda, wakinibahatisha sehemu ni miaka 10 bro.
Wanakuwinda.
Wananiwinda kabisa.
Na hizo tetesi ushasikia kwamba wanakutafuta?
Wananitafuta. Yaani hata hapa nipo hapa lakini mashabiki hawajapenda. Nafanya mashabiki wastuke lakini sasa hivi hawajapenda. Wananiambia blaza hapo tumekubali lakini yaani blaza utashikwa.
Ya tulikuzoea kwa style ile ya lile vazi lako ambalo ulikuwa nalo. Saizi umebadilisha kwenye ile vazi. Imekuwa vipi? Nini ambacho kilikufanya uchange idea na kuja kwenye vazi la polisi?
Ya kwanza walisema eti namuiga Alaska na mkopi Alaska alivaa mavazi yake, kwa mimi namkopi yeye. Sasa hivi niseme toka zamani mimi nakuaga naheshimu sana sare. Kwa hiyo nikataka nionyeshe watu kama mimi nina uwezo. Nakuja hapa kwenye nyekundu red, naingia hapa kwenye polisi, naingia hapa kwenye nyeusi. Yaani jezi ni kama takriban 5 hivi. Kwa hiyo nataka nionyeshe kwanza watu kama nina uwezo zaidi yake ya kufanya nguo fulani ili kuwa muonekano mpya kabisa kwenye mashabiki.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba unapovaa hizi sare za polisi unakuwa umekuja kitofauti, si ndio?
Yaani kitofauti sana kabisa. Sasa hivi ni gharama bro. Uangalie jezi zangu zote ambazo nazivaa. Yaani kila jezi ambayo naivaa ina gharama. Kila sare ina gharama. Ya niseme ndio hivyo. Maana najitoa sana ili nifanye muonekano mzuri tofauti na wa zamani.
Je, kuvaa sare hizi hapa inakuletea imekuongezea nini? Je, imekuongezea mashabiki au imekupunguzia mashabiki?
Kwanza imeniongezea muonekano, pili imeniongezea heshima, tatu imeniongezea ile respect ya kuheshimika. Sijui hata nikimuiga huyu mavazi yake sijui siwezi nikaweza. Kwa hiyo acha yeye abaki kuwa yeye tu. Ya kitu kama hicho.
Sasa hivi plan zako ni zipi? Plan zako hasa kwenye masuala yako ya dance. Tumemwona Afande Piano ambaye ni Alaska dancer aliweza kufanya tamasha na tamasha lilifana. Vipi na wewe hicho kitu unakifikiria?
Ya kwanza mimi kabla ya hapo nina pati tatu, naandaa pati tatu. Kwa hiyo pati yangu ya kwanza itakuwa mwezi wa 9. Nitagawa mialiko, itaitwa Grass Dancer Party. Itakuwa maeneo ya chini kule, ya niseme upande wa Baba Juma kule. Party yangu ya kwanza.
Itakuwa ni for free.
Ya itakuwa mialiko, itakuwa ya brand kali kabisa. Niliona niweke nje kwa sababu ya kuangalia tu mashabiki nao kila siku wanalalamika, bro mnaweka 10,000 5,000. Wakina mama hawana uwezo, wakina bibi ndo mashabiki zangu, babu wananijua sana. Kwa hiyo nikiwawekea brandi kubwa sijui 10,000 20,000 kwenye ukumbi, yani hapo ni kitu cha kuwa mediocre sana kwa watu ya hawakichukulii poa. Kwa hiyo nikaona niwekee kule ili watu wote, lakini nalenga sana wale ambao wana mialiko ya party ya kwanza. Ya pili itakuwa Valentine Day naiandaa.
Valentine Day.
Valentine Day ni ya tatu.
Itakuwa ni ya tatu.
Ya pili ni ya mwaka mpya.
Okay, ina maana baada ya mwezi wa 9 mwaka mpya.
Pia kisha Valentine Day. Yeah.
Okay, nini hasa neno la mwisho kwa watu wanaokutazama? Hasa hasa nataka uongelee hili vazi, ulithaminisha hili vazi kwa watu.
Niseme tu kwanza hili vazi Vazi hili lina gharama kubwa. Kulipata sio mchezo na ni heshima sana mimi kulivaa. Kwa kwanza nimesoma, nitajiriwa pale polisi, lakini masuala kama hayo kufuatilia fuatilia mambo ya polisi, nikaona niige vazi hili hapa. Ya niseme kambini mimi ndo wa kwanza kulivaa, hakuna wengine. Kwa hiyo niseme tu sasa hivi hata mimi mwenyewe sijatulia. Kwa hiyo mashabiki nyie mnapenda kuniongelea Grass Dancer, hilo vazi unaweza ukashikwa unafungwa. Hiyo ni kweli. Kushikwa na hili vazi hapa ni miaka 10 jela yani.
Miaka 10 jela.
Miaka 10. Ni la hatari sana. Ya Ya.
Umeamua kujitoa.
Na sasa hivi tu niseme tu mambo ambayo mimi naandaa kimuziki wangu, msinione niko kimya. Cha kwanza mimi najenga. Hakuna dansa ambayo ashaga jenga nyumba kwa kujitegemea yeye na pesa zake. Hakuna dansa hapa kambini. Cha pili mimi nina mke, nina majukumu bro. Hauwezi kulinganisha mtu ambaye aishaoa na mtu mwenyewe hajaoa. Hapana. Ile pesa zote ambazo ningewekeza kwenye muziki wangu, familia, mke wangu, unaona, na gharimu sana. Cha pili niseme tu ile nyumba ambayo niliongelea, na cha tatu na project ya kwenda Dar. Sasa hivi na management. Kwa hiyo nataka nyumba yangu iishe, makazi yangu nihamishe Dar.
Watu wanasema unamkopi Alaska.
Wasinilinganishe. Sawa? Kwa hiyo mimi ni tofauti sana. Sina nguo moja. Nina vazi la kimuonekano, yani sijui vazi kama 4 kama 3 hivi. Zote ninazo bro, sikopi mtu. Ya wala msilinganishe. Alaska ni ndogo wangu, mwache tu atoboe, apambane. Mungu atamsaidia, atafika ambapo anataka yeye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.